Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu pia kwa neema ambayo ametupa tena siku ya leo, siku ya Jumanne ya kipekee kabisa, ambao tunaendelea na somo letu lililopita, lakini kuna leo tutaendelea na kipengele ambacho hatujajifunza nyuma, tutaendelea siku ya leo. Kabla sijaendelea, ngoja tumshukuru Mungu kwa ajili ya kuendelea na somo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neema na upendo ambao unatupatia kila siku. Ninaomba Bwana Yesu ukae pamoja nami, ukanielekeze na kunifundisha. Na pia ukae na watazamaji ambao pia wanaenda kujifunza tena kwa wakati mwingine. Ninaomba neema yako ikae pamoja nao. Amen. Leo tunaendelea na somo ambalo linasema, kipengele kinasema Mungu anawatazamaje watoto. Leo tutaenda kuona Mungu anavyowatazama watoto. Kipindi cha nyuma tumeona, tumemjua mtoto, tukaona pia na mahitaji yao ya kiroho na ya kimwili na maendeleo yao na zile hatua zao za ukuaji na miaka yao. Lakini leo tunataka tuende tukaone namna ambavyo Mungu anawatazama watoto. Mungu kuna namna ambavyo anawatazama watoto. Na Mungu alionyesha heshima na upendo wake kwa watoto kwa njia mbalimbali kama inavyoonekana kwenye Biblia. Tutaenda kuona sehemu ya kwanza ambayo Mungu alionyesha upendo kwa watoto, alionyesha katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 14. Hii tunaona namna ambavyo Mungu alionyesha upendo wake kwa watoto na anawatazama watoto, aliwaonyesha, aliwabariki watoto. Na pia tunaenda kuona sehemu nyingine pia namna ambavyo Mungu anawatazama watoto. Tunaona pia katika Mathayo sura ya 21 mstari wa 11, mstari wa 16 ambayo inasema kwamba Mungu anakubali sifa na ibada kutoka kwa watoto. Naomba tusome hii Mathayo sura ya 21 mstari wa 16, anasema akawaambia, wakisikia hawa wasemavyo. Yesu akamwambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa? Kwa tunaona namna ambavyo Mungu anathamini sifa na kuabudu kwa watoto. Anapokea sifa pamoja na kuabudu kwa watoto. Kwa Mungu anathamini sana kuabudu kwa watoto, anathamini sana namna ambavyo wanamsifu. Tunaona hapa na tunaona kwamba tukiona ule mfano wa pale hekaluni, Yesu akiwa na wale Mafarisayo, na alikuwa katika lile hekalu, Yesu akiwa hekaluni na watoto walikuwa wakimshangilia wakisema kwamba Hosana mwana wa Daudi, ile Mathayo ambayo tumeshaisoma 21 mstari wa 16. Lakini wale Mafarisayo walikuwa wanakasirika kwa sababu walikuwa wanaona kama wale watoto wanapiga kelele. Lakini Mungu hakuwa anaona zile ni kelele. Yesu hakuona ni kelele. Aliona kwamba ni sifa, wanamsifu, walikuwa vile wanavyofurahia. Yeye aliona kwamba wanafurahia ule uwepo wake. Lakini hao Mafarisayo walikuwa wanaona hawa hivi vitoto vinapiga kelele, vinamsumbua Bwana Yesu. Kwa hiyo wakawa wanasemezana, kwani Mungu haoni, Yesu haoni kama hao watoto wanapiga kelele? Wakawa wanawafukuza. Lakini Bwana Yesu akawajibu kwa kupitia Zaburi, akawaonyesha kwamba kwa hamkujua kwamba vinywa vya watoto wachanga nimeliweka neno langu. Kwa hiyo sifa pia ameweka ndani ya watoto. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu anapokea sifa na ibada za watoto. Mungu anawathamini watoto kwa namna hiyo pia. Na pia tunaona kwamba watoto wana nafasi maalum na ibada kwa Mungu wao, na anapokea sifa zao za dhabihu na sifa na thamani mbele za Mungu. Anaona sifa zao ni za thamani mbele za Mungu. Lakini tunaona namna ambavyo Mungu anawatazama watoto katika kitabu cha Luka mstari wa 17, mstari wa Luka 17 mstari wa 2, lakini pia na Mathayo 18 mstari wa 10. Unaweza kusoma ukipata muda mwenyewe. Na inasema tunaona jinsi ambavyo Mungu anaonyesha Thamani, anaonyesha ulinzi, anaonyesha ulinzi. Mungu anaonyesha ulinzi wake kwa watoto kwa kusisitiza adhabu kali kwa yeyote ambaye anawadhuru watoto na kuwakosesha. Tunaona hapo ambapo Mungu anathamini sana usalama wa watoto na ulinzi. Na tukisoma hii Luka 17 mstari wa 2 anasema ingekuwa heri mtu yule ambaye anawakosesha wadogo hawa. Ukisoma pale anasemaje, jiwe kubwa la kusagia lifungwe shingoni mwake na kutupwa baharini. Lakini huyu mtu ambaye anamkosesha mtoto, Mungu anasemaje juu yake? Tukiona Mathayo 18 mstari wa 10, angalieni msiwadharau mmoja wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia malaika wao wa mbinguni siku zote huwatazama uso wa Baba yangu wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu ameweka ulinzi na usalama kwa watoto, mpaka watoto wana malaika wao Mungu ambao amewapa, yani wana malaika ambao kazi yao ni kuhakikisha usalama wa watoto na ulinzi ambao Mungu amewawekea. Kwa hiyo kama Mungu anathamini watoto namna hiyo mpaka ameweka na amemweka malaika maalum kwa ajili ya ulinzi na usalama wa watoto, wewe ni nani hata usiweze kufanya hivyo kwa usalama wa watoto wako? Tunaona namna jinsi ambavyo Yesu ni wa kwanza kutuonyesha namna ambavyo anawajali watoto na kuweka usalama katika maisha yao. Lakini pia tunaweza kuona vifungu ambavyo vinaonyesha jinsi Mungu anavyowajali watoto. Anatoa onyo kali dhidi ya yeyote anayewadhuru, lakini pia malaika wao wana nafasi ya kipekee mbele za Mungu wakionyesha ulinzi wa kiroho waliopewa. Lakini hii inathibitisha upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto, wakihesabiwa kuwa wana thamani kubwa machoni pake. Kwa Mungu anawathamini sana watoto, ndio maana amehakikishia ulinzi mpaka anamtuma malaika maalum kabisa kwa ajili yao. Na tunaona pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 6 ambayo inasema Yesu anaonyesha thamani kubwa sana kwa watoto. Na pia hapa anaonyesha anaonya, anaonyesha onyo kali kwa yeyote atakaye wadhuru. Watoto wana nafasi maalum katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa sababu anawaona watoto ni wa thamani, kwa hiyo ufalme wa mbinguni amesema ni wa kwao. Kwa hiyo Mungu anaona kwamba watoto wanapaswa kumjua yeye, wana haki ya kulijua neno la Mungu, wana haki ya kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa sisi kama wazazi, kama jamii au kanisa, tuna wajibu wa kuhakikisha tunamsaidia mtoto aweze kumjua Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anamthamini, anamuona kwamba ni wa thamani na anaona ana haki ya kurithi ufalme wa mbinguni. Na tuna wajibu kabisa kama wazazi kuwafundisha watoto wetu kwamba wanatakiwa kuokoka. Kama una mtoto yuko nyumbani, hakikisha unamfundisha mambo ya wokovu, kwa sababu Mungu anathamini. Vile atakavyookoka Mungu anafurahia na anampokea. Ufalme wa mbinguni ni wake na ni haki yake. Kwa ni vizuri kumfundisha juu ya wokovu mtoto wako, maana ni haki yake na Mungu amempa hiyo fursa ya kurithi ufalme wa mbinguni. Na Mungu pia anawathamini sana kwa kiasi kwamba yeyote atakaokosesha anastahili adhabu kali. Na watoto wana imani safi ambayo ni mfano wa mahusiano ya kweli na Mungu. Moyo wa watoto ni moyo ambao uko wazi. Kwa Mungu anafananisha, anatamani watu wazima pia wawe wana moyo kama wa watoto. Yaani moyo wa watoto, Mungu ameupenda moyo wa mtoto kiasi kwamba mpaka anatamani hata watu wazima wawe wana moyo kama wa watoto. Ni moyo wa pekee ambao uko wazi, hauna hila. Ni moyo ambao uko tayari kujifunza. Pale anapokosea mtoto anaweza kujifunza na kurekebika na akawa na furaha. Hata we mzazi wakati mwingine unaweza ukamuonya mtoto wako, lakini hata chukia, hata haitamfanya kwamba awe mbali na wewe. Ataendelea kukupenda hata ukimchapa, hata ukimwadhibu, hata usipompa kitu, bado ataona kwamba wewe ni mama yake, bado utaona anakuja karibu miguuni kwako, anakukumbatia, anacheka na wewe, anasahau kabisa labda umeshamchapa, umempa adhabu. Ni kwa sababu ya moyo wake ambao Mungu amemwekea. Ndio maana Mungu anampenda mtoto na anatamani Watu wazima wawe kama watoto kwa sababu mioyo yao iko wazi. Na tunaona pia kwamba Mungu hutumia watoto. Hapa natamani tujifunze zaidi hapa kwamba Mungu anatumia watoto. Mara nyingi wazazi au jamii tofauti na sehemu mbalimbali wanaohusika kulea watoto hawaamini kwamba mtoto anaweza kutumiwa na Mungu. Ni wachache sana ambao wanaweza kupata hiyo neema, lakini leo tutaenda kuona mifano ya kwenye Biblia, wale watoto ambao wametumiwa na Mungu. Wametumiwa na Mungu kuongoza mataifa makubwa. Wamekuwa viongozi, wamekuwa watumishi wa Mungu. Leo tutaenda kuona. Na tutafanya kufanya kazi yake. Mungu anawatumia watoto kufanya kazi yake, na Mungu pia anawatumia watoto mara nyingi kutimiza makusudi yake. Kwa hiyo kumbuka kwamba Mungu anawatumia watoto kufanya kazi yake, lakini pia Mungu anawatumia watoto mara nyingi kutimiza kusudi lake, akionyesha kuwa hata watoto wadogo wanaweza kuwa na majukumu makubwa katika kazi yake. Hapa kwa mifano tutaona michache. Tutaona mifano, mfano tutaenda kumuona Samueli. Samueli jinsi alivyoitwa na Mungu, alikuwa ni mtoto akaitwa na Mungu toka mdogo, hata katika mazingira yale ya malezi, hata kama yalikuwa sio bora sana, lakini kwa sababu yeye aliitwa na Mungu aliweza kutumika. Aliweza kutumika. Samueli akawa kuhani, Samueli alikuwa nabii. Tunaona jinsi ambavyo Mungu alimpa neema ya kufanya utumishi, akawa mwamuzi huyo Samueli. Lakini tunaona pia, tunamwona kuna msichana yule ambaye alikuwa akamwambia Naamani kuhusu unabii kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa pili mpaka wa 3. Huyu msichana alikuwa msichana wa kazi wa Kiyahudi, lakini kwa sababu amefundishwa kuhusu Mungu, anamjua Mungu wake wa kweli, anajua nguvu ya Mungu wake. Kwa hiyo hata alipoenda sehemu nyingine huyu binti kufanya kazi, aliweza kumdhihirisha Mungu wake na aliweza kusema habari njema kuhusu Mungu wake. Akasababisha Naamani akaweza kupokea uponyaji. Kwa hiyo alipeleka habari njema na akapeleka ushahidi wa nguvu za Mungu ambazo amewahi kuzisikia. Lakini pia tunaona mtoto aliyekuwa katika ule mkutano wa Yesu wakati anahubiri, kuna watu walikuwa wameshaanza kupata njaa, lakini kuna mtoto ambaye alikuwa na samaki na mikate. Tunamwona huyu mtoto pia alitoa samaki na mikate kwa Yesu, ambao tunaona katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 11. Hii inaonyesha kuwa Mungu ana uwezo wa kutoa, kuwatumia hata kile kitu kidogo ambacho nacho mtu kwa ajili ya kazi yake. Tunaona jinsi huyu mtoto alivyotumika. Alikuwa na samaki na mikate, akaokoa kundi kubwa sana, wakaweza kula chakula mpaka na kusaza. Na pia tunaenda kumuona mtoto mwingine, Yoashi. Huyu Yoashi alikuwa ni mtoto aliyetawala, alikuwa ni mfalme, alitawala katika umri mdogo sana. Yoashi alitawala akiwa na umri wa miaka 7. Tunaona hapa jinsi ambavyo alitawala akiwa na miaka 7. Hiyo tunaona katika kitabu cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 21. Ukipata muda unaweza kusoma, lakini pia sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunaona ambavyo Yoashi alitawala akiwa na umri wa miaka 7. Kama una mtoto wako na miaka 7, ukimtazama, ukimwangalia, au wa ndugu yako au yoyote, kama ni wewe ni mwalimu unafundisha shuleni au kanisani, ukimwangalia mtoto wa miaka 7, ukifananisha sasa na huyu Yoashi, unagundua kwamba kumbe Mungu anaweza kuwatumia watoto. Akawa mfalme, alikuwa mfalme, akaongoza taifa kubwa. Mungu alimtumia mtoto na alimuumba kabisa kwa makusudi kabisa, na huyu Yoashi aliokolewa. Ujue kwamba ni makusudi ya Mungu, sio bahati mbaya ilitokea katika vile vita, pamoja na kwamba wakati wa vita alifichwa kwa mtumishi wa Mungu, baadaye alilelewa pale, akakuzwa pale, mwisho wa siku ndio akaja kuwa mfalme wa hiyo huo utawala. Kwa hiyo mama yake pia ndo alihusika kuhakikisha anamficha na kumlinda dhidi ya mauaji yaliyokuwa yanafanyika katika nini? Athalia. Huyu mama yake alikuwa anaitwa Sibia. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo wazazi tunatakiwa tunahusika katika kutimiza hatima ya mtoto ambao Mungu amempangia. Kwa hiyo mama huyu alifanikiwa akapeleka kwa kuhani, huyu mtoto alilelewa kanisani, akafichwa huko mpaka vita ilivyoisha, akakuzwa huko, baadaye akawa mfalme. Akiwa na miaka 7 alianza kutawala, miaka 7. Kwa hiyo uone kwanza namna ambavyo Mungu haangalii umri anavyotaka kumtumia mtoto au anataka kutimiza makusudi yake. Mungu haangalii umri anapotaka kutimiza makusudi yake. Kwa hiyo anaweza kumtumia hata mtoto mdogo kufanya makusudi yake. Na pia tunaona kwamba jinsi ambavyo Mungu alimtumia Yoashi, aliokoa nini? Alifanya makusudi maalum. Alikuwa kuwa mfalme akiwa na umri mdogo, aliendelea na ibada ya kweli. Yoashi aliendelea na ibada ya kweli ambao amefanya nini? Amefundishwa. Lakini pia tunamwona mtoto mwingine Yosia. Yosia nadhani kila mtu anaweza kawa anamfahamu. Yosia alitawala akiwa na miaka 8. Hao wote ni watoto wadogo. Alikuwa mfalme wa Yuda. Alitawala kipindi kile cha Yeroboamu, mfalme wa Israeli. Wakati kipindi hicho cha ufalme wa Yeroboamu, mfalme wa Israeli. Mungu alimtumia kutoka katika ile taifa la Yuda. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Mungu alimtumia Yosia kufanya matengenezo. Mungu alimpa neema akatumika kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, kwa katika kukua kwake akafanikiwa, Mungu akampa neema kuwa mfalme. Wakati anafanya matengenezo alikuwa anakumbuka yule Mungu wake wa kweli, yule Mungu ambaye amewahi kumsikia wakati wa kipindi cha nyuma. Hata kama baba yake hakuwa, alikuja baadaye kawa anaabudu miungu, lakini tunaona kwamba yeye hakuweza kufata vile vitu ambavyo babake, akakumbuka ule Mungu aliyekuwa amewahi kumsikia nyuma. Na alikuwa pia, kwa sababu akiwa hekaluni, wakati wanaendelea kusafisha lile hekalu na kutaka kulijenga, kulitengeneza, katika matengenezo akaona kwamba kuna maandishi yameandikwa na historia kujua Mungu wa kweli na namna taifa linavyotakiwa kuongozwa. Kwa yeye akafata vile na akaweza kufanya vile ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo tunamwona pia Yosia aliweza kufanya nini? Kutawala akiwa na umri mdogo, alikuwa mfalme wa Yuda. Alafu pia tunaona kwamba Yosia alianza kumtafuta Mungu kwa bidii akiwa na miaka 16. Kwa hiyo katika umri mdogo kabisa tunaona jinsi ambavyo Yosia alianza kumtafuta Mungu. Lakini pia tunajifunza nini kwa Yosia, huyu mtoto mdogo ambao Mungu alikuwa anamtumia? Tunaona kwamba Mungu anaweza kuwatumia watoto hata kwa nafasi kubwa kama ya uongozi wa taifa. Kwa hiyo tunaona ambavyo Mungu anaweza kumtumia mtoto hata katika uongozi wa taifa. Haya, pia tunaona pia kwamba Mungu anaona kwamba umri mdogo sio kikwazo kwa Mungu kufanya kazi kwa kupitia mtu. Kwa hiyo Mungu haangalii umri kwamba eti siwezi kumtumia mtoto, siwezi kufanya kazi yangu kwa sababu huyu mtoto ni mdogo. Hapana, haangalii. Ni sisi tu wanadamu ndo tunakuwa tuna matabaka na kuweka vipingamizi kwamba huyu mtoto hawezi kufanya hivyo, lakini Mungu sivyo. Lakini pia tunaweza kuona kwamba kuanza kumtafuta Mungu mapema maishani na kuleta mabadiliko makubwa. Kuna uhusiano mkubwa sana katika kumtafuta Mungu katika umri mdogo, kumjua Mungu katika umri mdogo na kuleta matokeo makubwa sana ya baadaye. Ili mtoto aweze kuwa mtu wa tofauti, anatakiwa kubalance. Tumejifunza kule nyuma kwamba anatakiwa watoto wajifunze alelewe katika mazingira ya kiroho na kimwili awe vizuri. Kwa hiyo atakapokuwa kiroho vizuri, akiwa kimwili vizuri, Atafanya mambo makubwa kwa sababu Mungu anakuwa ameweka vitu vya tofauti ndani yake na kuna kusudi kubwa ambalo liko ndani yake. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo huyu mtoto atakuwa sio kawaida, ataleta mabadiliko makubwa. Kama ni shule anafanya vizuri, kama ni mambo ya kiroho, karakta, tabia njema, yuko vizuri. Kwa hiyo tunaona huyu mtoto anaweza kufanya mabadiliko makubwa. Ni vizuri watoto wamjue Mungu kuanzia mapema sana. Tuwafundishe watoto wetu wamjue Mungu wangali bado wadogo. Tuwalisishe watoto wetu katika kitu muhimu katika maisha ya watoto wetu na jamii nzima. Ni vizuri watoto wamjue Mungu mapema, tuwalisishe kuhusu Mungu, tuwalisishe kuhusu uweza wa Mungu na kumfuata katika maisha yao. Wamtegemee wa Yesu, wamtegemee Mungu katika maisha yao, wamtegemee katika kila jambo wanalolifanya. Na hii itawafanya kwamba watakuwa wana hofu ya Mungu, itawasaidia mahali popote watakapokuwa katika masomo yao, katika kazi, watakapokuwa watu wazima, kwa sababu ile moyo wa kimungu utakuwa umejengeka ndani yao, watakuwa wana tabia ya kimungu ambayo itawasaidia kuweza kufanya mambo makubwa. Na pia tunaona maamuzi ya kibinafsi ya kumfuata Mungu ni muhimu hata kama unatoka kwenye familia yenye historia mbaya, kama ambavyo tumemwona Yosia. Pamoja na kwamba baba yake alikuwa anaabudu miungu, yeye hakufuata. Kwa pia tunaona watoto pia hata kama wazazi wanakosea, usiseme kwamba na mimi nitakuwa kama baba, baba amekosea na mimi nitakosea, au mama amekosea na mimi nitakosea, au labda shangazi au mjomba na tabia fulani na mimi nitakuwa hivyo. Hapana, una uwezo kabisa wa kusema mimi siwezi kuwa hivyo, kama tunavyomwona Yosia kwamba babake alikuwa anaabudu miungu, lakini yeye alisema hataweza kufanya hivyo, akamfuata Mungu wa kweli yeye binafsi bila kuambiwa. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa pia kuhakikisha kwamba watoto wao wanawatia moyo katika kumjua Mungu binafsi, itawasaidia katika maisha yao. Na pia tunaona utii wa Mungu huleta mabadiliko makubwa katika jamii. Kwa utii ambao Yosia aliufanya katika umri wake huo mdogo ulileta mabadiliko makubwa sana katika maisha yake. Lakini ukimwangalia Yosia unagundua kwamba yeye alikuwa tayari ana moyo wa uchaji toka akiwa mdogo. Kwa hivi vitu vyote alivifanya kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yuko pamoja naye, anatembea katika maongozi ya Mungu. Ndio maana tunasema kwamba ni vizuri watoto tuwafundishe Mungu wa kweli, waweze kujitegemea binafsi, wasitegemee kwamba mpaka awepo mzazi au awepo mtu ambaye anaweza kumsimamia masuala ya ibada na kumjua Mungu, au labda mpaka kanisani. Hapana, ajue kwamba anaweza kumjua Mungu yeye binafsi katika mazingira yoyote, hata akiona kwamba jamii alionayo iko kinyume na yeye. Na ukiangalia mfano kipindi cha sasa, unakuta mtoto anaweza kawa anamjua Mungu, lakini anakutana na changamoto shuleni, anakutana na watoto wenzake hawamjui Mungu. Kwa hiyo sasa kama usipomjengea mtoto ujasiri na kujiamini na kumuombea kwamba Mungu wake ana nguvu, Mungu aliyomwamini au imani aliyoiamini ya kumwamini Yesu Kristo ina uwezo na inaweza kumsaidia, anaweza akayumba. Anakutana na watoto wana tabia tofauti, au unaweza kukuta labda yeye anataka kuomba, wenzake wanamcheka. Kwa hiyo kama hajui thamani ya Mungu wake aliye naye ambao umewahi kumfundisha, atajisikia vibaya na ataacha. Lakini tunamwona hapo Yosia, pamoja na kwamba mazingira ya nyumbani kwao baba hakuwa vizuri, alikuwa anaabudu miungu, yeye akasema hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tuwatie moyo watoto wetu wamjue Mungu, hata wakae na Mungu wao, hata watakapokuwa mazingira ya shule, hata pale ambapo wazazi watakuwapo hawapo, katika mazingira yote hata ya maficho, wajue kwamba Mungu yupo na anawatazama, na wamwamini, na wewe wana ujasiri wa kuitetea imani yao na kumtetea Mungu wao na kukaa vizuri pamoja na Mungu. Na tunaona hapa pia alirekebisha hekalu, Tunaona pia alifanya matengenezo ya hekalu huyo Yosia tunaona pia. Lakini pia aliamuru Pasaka ifanyike. Yeye ndo tunasikia mambo ya Pasaka na nini, yeye alikuja kusoma kile kitabu ambacho maandishi yaliyokuwa yameandikwa, akagundua kwamba kulikuwa kuna vitu vinafanyika, akaviendeleza. Akagundua kwamba kulikuwa kuna Pasaka, Pasaka ikaendelea kufanyika mpaka leo tunaona.
Kwa hiyo Yosia alifanya kazi kubwa sana. Alianza kutawala akiwa na miaka 8, ni mtoto kabisa. Tunaona pia Yoashi alianza kutawala akiwa na miaka 7. Lakini tunamuona pia Samueli, Mungu alimtumia, na watoto wengi ambao Mungu aliwatumia. Tunamuona pia mtoto mwingine ambao Mungu aliwatumia. Mungu aliwatumia watoto kwa kazi maalum. Tunamuona dada yake Musa. Dada yake Musa alitumiwa na Mungu, Miriam. Alitumiwa na Mungu kuokoa maisha ya Musa. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Mungu anathamini watoto na anaona watu wa maalum na yuko tayari kufanya nao kazi. Je, sisi kama jamii, sisi kama wazazi, sisi kama kanisa, tunawatazamaje watoto? Kama Mungu anawatazama kwa ukubwa namna hii, je, sisi kama wewe kama baba kama mama unamtazamaje mtoto wako? Au unatazama tu ule udhaifu ambao unauona kwa wakati huo? Hauna picha ya mbele juu ya mtoto wako, hauna picha ya mbele juu ya binti yako, au unaona tu ni binti wa ajabu, hafai, au yale matabaka kulingana na makabila ambayo tunaona kwamba labda mtoto wa kike labda si bora sana, mtoto wa kiume ni bora zaidi, au labda mtoto wa kiume hafai zaidi, au mtoto wa kike anafaa zaidi, au sisi tunaangalia kulingana na nini, na mila zetu na desturi, tunawatazama watoto tofauti. Lakini leo tunaona kwamba Mungu, tumeona hapa Mungu ambavyo anawatazama watoto kwa namna isiyo ya kawaida, watoto wa kike na watoto wa kiume, anawathamini, anawapenda, anapokea sifa na anafurahia. Hata wale mafarisayo ambavyo walikuwa wanaona kama wale watoto wanapiga kelele, Mungu akasema hapana, akafurahia. Yesu akawa anafurahia zile kelele zao, anafurahia namna wanavyoshangilia, kwa sababu wao wanashangilia, wanaona jinsi ambavyo Mungu amefanya, mioyo yao iko meupe. Lakini sasa wale wanaona kama ni kelele. Yesu akasema hapana. Akaambia waacheni waendelee kufurahia, waendelee kushangilia. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Mungu anawathamini watoto kwa namna isiyo kawaida. Kwa kuendelea, ninavyoendelea kumalizia tu, jitafakari wewe kama mzazi, jitafakari wewe kama mlezi, jitafakari wewe kama mwalimu ukiwa uko shuleni. Na nilisema kwamba walimu tunasema ni walimu kwa sababu ya kile kitu ambacho tunasomea, lakini sisi ni walezi. Kwa unaweza kawa mwalimu na ukawa pia ukawa mlezi. Na sisi tunalea kile kitu ambacho Mungu tayari ameweka kwa watoto. Yaani Mungu ameshamuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, akiwepo mtoto. Mtoto tayari ana kila kitu. Kwa sisi kazi yetu ni kulea. Kwa sasa kama Mungu ametupa hiyo kazi ya kulea vitu vile ambavyo Mungu ameviweka kwa watoto, tunajiuliza sasa, unamtazamaje mtoto unapokuwa naye darasani? Pale anapokuwa na changamoto fulani, umejipanga kujua mtoto ana changamoto gani na unatakiwa kumsaidia vipi? Au tu unasubiri kuona kwamba umlaumu, umchape fimbo na umkatie tamaa. Pia tukiangalia wazazi, mtoto wako ulio naye, wewe unamwangaliaje? Kama Mungu wa mbinguni ambaye amemuumba anamtazama kwa namna hii mpaka yuko tayari kumtumia. Kwa mfano kama tunaona hao walikuwa viongozi wa mataifa makubwa. Yosia alikuwa kiongozi wa Yuda. Alifanya mapinduzi, alifanya marekebisho mengi yakafanyika kwa wakati huo. Je, sasa wewe kama mzazi unamtazamaje mtoto wako vile unavyomuona? Kwa ni vizuri mzazi mtazame mtoto wako kwa picha ya mbele kama Mungu anavyomtazama. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu viko ndani ya mtoto wako. Mtazame kama Mungu anavyomtazama. Walezi pia ambao mnahusika kuwalea watoto, jamii pia iwatazame watoto kwa namna ya jicho la sio la kawaida. Watazame kama Mungu anavyowatazama. Mungu awasaidie, atusaidie kila mtu ambaye anahusika na ukaribu wa mtoto. Tuwatazame watoto kwa namna ya tofauti. Unapokuwa naye usiangalie tu yale madhaifu yake, usiangalie tu vitu negative. Hebu angalia pia na vitu positive ambavyo vitamsaidia mtoto, vitamsaidia katika makuzi yao, na uangalie ile kusudi la Mungu ambalo limewekwa ndani yake. Mungu akubariki sana mtazamaji, na kukaribisha pia kuendelea kutazama hii channel ya NYTV na vipindi ambavyo vitakuwa vinaendelea katika siku ya Jumanne, na tutakapokuwa tunaendelea kujifunza masomo yetu haya yanayoendelea na kichwa cha somo ambacho kinaitwa jinsi ya kujua siri za Mungu ndani ya mtoto. Mungu awabariki sana.